Katika mwendelezo wa kupambana na masuala ya ushoga, baada ya viongozi mbalimbali wakuu wa nchi kukemea vikali swala la ushoga, mchungaji wa kanisa la Moravian usharika wa Ebeneza hapa Tunduma ameongea na waumini wake na kuichambua kiundani bendera ya mashoga.
Zaeni mkaijaze nchi, kwa maana ya kwamba baba yupo na mama yupo, ndipo mtazaa mkaijaza nchi. Leo nataka tuzungumze humu, wote tuzungumze. Hivi mmeusikia upepo unaotembea huko duniani? Mmeusikia jinsi ulivyokuja kwa kasi? Kuna mambo mawili makubwa yanayovuma kwa sasa duniani. Kuna jumuiya ya Freemason, kuna jumuiya ya mashoga na wasagaji. Mashoga wanasema Biblia haisemi lazima kwenye ndoa uzae watoto. Wanasema Biblia haionyeshi, lakini Biblia inasema zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke. Sasa mtazaa mwanaume na mwanaume. Jamani, upepo unaotembea kwa sasa ni mkali. Vyama vya mashoga vimeshafika Tunduma. Una habari? Vwawa kipo, Mbeya kipo, Njombe kipo. Njombe kuna shule ya wanawake ya wasichana imefungwa sababu watoto wamekuwa wasagaji. Shule imefungwa. Nenda Bukoba, shule zimefungwa. Vyama hivyo vipo Arusha, vipo Mbozi, vipo Tunduma, Mbeya, Njombe, Kilimanjaro na mikoa mingine vipo. Halafu wanatembea kwenye mashule na kwenye makanisa, wanatoa misaada, wana hela. Vyama hivi vimeanzia Marekani, Amerika ya Kusini, na askofu wa kanisa la Moravian Amerika ya Kusini ameshavibariki. Na tulipokutana nao kwenye umoja wa Moravian duniani, sisi wa Afrika tumekataa. Wametuambia kama mnakataa tunasitisha misaada. Tumesema misaada yenu ibaki. Kwa hiyo kama Wakristo wa makanisa yetu huko Afrika hatuwezi kutoa sadaka, tuliwategemea wazungu, basi sasa makanisa yenu yanaenda. Lakini tumesema potelea mbali na misaada yenu bakini nayo. Hawa mashoga wana alama inayowatambulisha, wana bendera. Bendera yao ni alama ya upinde wa nguo, ina rangi saba. Popote ambapo wamefadhili, utaikuta bendera yao inapepea. Maanake hapo wametoa msaada wao. Wanatoa, wakienda mashuleni wanatoa biskuti, vyakula. Vitu hivyo wamevipaka sumu ambayo watoto wakila vinaongeza vichocheo mwilini. Tunduma haya yapo, hivi vitu vinatoka kuzimu. Tunawaambia vijana wetu, jamani, msiige kila jambo linalotoka Ulaya. Hawasikii. Sasa hivi simeona Hata mabinti zetu wanavaa masuruali fulani yanatoka madukani, yametobolewa kwenye mapaja, yametobolewa kwenye mapaja. Hivi mnafikiri hizi suruali ni suruali za kuvaa Kristo? Mbona hata Kristo wanavaa? Mabinti zetu wanavaa suruali zimetobolewa kwenye mapaja. Unamwona tu binti pale linaonekana, linaonekana, linaonekana. Ni kama samaki aliyechanjwa ili wakimbandika chumvi iingie. Waombaji waombe sana, tufunge sana. Kesho hatuna kanisa, mimi nawaambia makanisa haya yatafungwa tu. Tunaweza kuwa na kanisa la kuzimu kweli? Mungu ametuumba vizuri, mwanaume na mwanamke, burudani kama kawaida, mpaka uende ukatembee chooni, chooni, ukatembee chooni. Sasa hivi wenzetu wale waliovianzisha huko Amerika Kusini wanatembea chooni. Tuseme nini? Wanasema katika bendera yao wana rangi ya pinki ambayo inawakilisha ngono. Rangi ya pinki inawakilisha ngono. Rangi nyekundu inawakilisha maisha ya ngono. Rangi ya chungwa inawakilisha uponyaji kwenye ngono. Rangi ya njano inawakilisha rangi ya jua, wanamwangaza kwenye ngono. Rangi ya kijani inawakilisha mazingira, alafu rangi ya urujuani inawakilisha roho na rangi nyingine zipo.